Illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akhir. Muonyane, mjenge tabia ya kukusanyika, mutahadharishane, mkumbushane katika mambo kama haya kwa safari yetu ngumu ya kuondoka hapa duniani na kwenda akhera, kwenye kisimamo kigumu cha ajabu kama tumevyosikia katika misikiti mara kwa mara. Ndugu zangu, hakuna labda geni naloliona mimi, kwa sababu huwezi kukataa ugeni kabisa katika dunia. Kama nilivyotangulia kusema, hakuna ugeni, hakuna ugeni, hakuna ugeni kwa hili, lakini kama geni lipo nalotambua naliona mimi ni moja, na hii si mimi tu, hata mitume walipoteuliwa na wenyewe swala hili wakalitambua geni. Kwa mimi kupitia mitume nao tumewaona hili walilikubali hili geni. Lililo geni hapa ni nini? Lililo geni hapa ni suala la imani kwa Mungu na mitume wake. Hili lenyewe geni, na mkizubaa kabisa ni hatarishi. Hiyo linajikita kila saa, linakuwa ni geni. Hata mitume walilikuta geni imani. Watu waliwakuta na hivi, na pengine kupishana mitume watu walikuta, lakini bado pamoja na kupita mtume huku, mtume anatokeza anakuta geni hilo, imani kwa Mungu na mitume wake kwa kila siku. Hilo ndio ninaloona, natambua mimi, kwa sababu nimewaona mitume walilitambua hilo geni, na mimi siwezi kubaki. Hili ndio geni, na hili ndio hatarishi sasa kwetu sisi. Mnaweza mkajenga misikiti hivi, mnaweza na mnajenga misikiti, mna maana mwingie kusali humo, mwaweza kuwa Waislamu wote hivi Uislamu, lakini mnaweza kuwa wageni kwenye imani. Na ndio Mwenyezi Mungu katika surati Taghabun kule akasema, faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Mungu anamwambia mtume aseme kwenye watu, faaminu, baba, jengeni tabia ya kuamini. Jenge, watu wamekusha kuwa Waislamu, watu wanaambiwa faaminu billahi, jengeni tabia ya kuamini. Ndio kitu kigeni hicho, unaweza kuvaa kofia tu lakini kabaki hichi kitu kawa huna. Wacha wewe na mimi hapa, wakati wa mtume wenyewe na watu wamekujia kwenda motoni huko, kukosa kuto kuangalia imani, wakina Abdullah ibn Saluli mpaka wamepewa beji raisul munafiqina fi hadhihi al-umma, na wanasali nyuma ya mtume. Na wewe unajua kusali nyuma ya mtume tena vizuri kusali nyuma ya misalmani, lakini watu wamesali nyuma ya mtume na wanangoja kwenda motoni. Sababu yake hao wamesali nyuma ya mtume wanaorodha kwenda motoni, wewe mwenye kusali nyuma ya misalmasi. Na kwa nini na wamesali wanafanya imani? Tatizo hapa ni imani. Ndio maana tunaambiwa faaminu billah katika Taghabun. Jamani, jengeni tabia ya kuamini. Muda wote ni mfupi, naomba niende kwa haraka haraka kwa sababu tuko watu wengi na chakula. Lakini nadhani tunaambiwa kule dhullu bil mu'minina khaira. Unapokuwa mbele ya Waislamu wadhanie vizuri. Na mimi hapa lazima niwadhanie vizuri. Mnachukua kimya hichi si leo, hata Ijumaa kwa Ijumaa mnakaa kimya. Nina imani hapa, sina haja kuleta mengi. Watu wote ni wa imani, ni Waislamu na mnaelewa ninachozungumza, si sehemu ya kufasiri sana, lakini hatarishi kuwa mgeni kwenye imani hata ukawaje. Faaminu billahi wa rasulihi, muamini sana Mungu na mjumbe wake. Wa nuri alladhi anzalna, muamini na ile nuru aliyoiteremsha ambayo kitabu Allah Qur'an al-Karim. Hata katika surati al-A'raf tena akazungumza hiyo hiyo, faaminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtaduna. Katika al-A'raf, faaminu billah, jengeni tafadhalini, tafuteni jinsi gani imani huwa, mumwamini Mungu na mtume wake an-nabiyul ummi, mtume ambaye ametoka katika kaumu ya watu hawajui chochote pale, Alladhi, mtume ambaye anamsifu sasa Mwenyezi Mungu mtume wake, yu'minu billah, yeye alikuwa anajenga tabia kuniamini mie Mungu, wa kalimatihi, na kuamini maneno yangu, wattabi'uhu, tafadhalini sana jengeni ukweli wa kumfata mtume, la'allakum tahtaduna, mkifanya hivyo mutafanikiwa kwa kuongoka na kwenda kupata radhi za Mungu siku ya Kiyama. Aaminiwe Mungu na mtume wake. Mtume ambaye kaamini Mungu. Sikiliza kazi hiyo katika aya ya Mwenyezi Mungu. Sijui mnanielewa, nasema sina haja kufasiri sana. Kwanza aminini Mungu, muamini na mtume ambaye kaamini Mungu. Unaelewaje? Kamwamini Mungu wa kalimati, kamwamini Mungu na maneno yake. Hapo ndo kuna kazi, ukizubaa ndo unaona sasa watu wanapigana misikitini. Si mnajua siku hizi mavita vita yako kila mara misikitini. Si mnajua? Mbele ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kunaweza kupigania misikitini na watu kuwa maadui msikitini mbele ya kitabu. Hii asili yake unajua ndio kwamba kuna kitu si kigeni, lakini kuna kitu ni kigeni. Imanu billah. Leo Waislamu hawalazani misikitini. Leo Waislamu wako kwenye matwahuti huko. Wana makesi yamekwenda kwa matwahuti. Imanu billahi haina nguvu. Ndio nasema kigeni hicho. Wa rasulihi, imani bi rasulihi haina nguvu. Kitabullah tena imebaki ya kufungulia hadhara na kusoma hitima, mashallah. Lakini maneno yanasemwa na Mwenyezi Mungu pale ni shida. Kila msikiti una fujo, kila msikiti, na watu wanaelekea kibla, lakini wataelekea kibla fujo za nini? Za kuna kitu ni kigeni, hata mitume walikikuta ni kigeni, ni imanu billah. Katika surati Al-Hadidi vile vile kula amezungumza ya ayyuhalladhina amanu. Sasa munada, Mwenyezi Mungu anawaita Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi waj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Enyi Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, walioitwa Waislamu, enyi mlioamini, itaqullah, mtazameni Mungu tu. Baada ya kutamka taqwa akasema waaminu bi rasulihi, na mumwamini sana mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yu'tikum kiflain min rahmati, mutalipwa dabo dabo katika rehema zake. Wa yaghfir wa yaj'al lakum nuran tamshuna bi, siku ngumu mtapatiwa nuru kupita mahali pakubwa kwa nuru ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa yaghfir lakum, na bado kwa madhambi mnakufa nayo kila mtu mmoja nitawafutieni. Kwa kazi gani? Kwa kumcha Mungu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo ndio vigeni hivi sasa tusalimiana barabarani, asalamu alaikum, lakini asalamu alaikum za midomoni, sote maadui. Nazungumza kama mwenyeji wa Mwanza, mtoto wa Mwanza, mwanafunzi wa mashehe wote wa mji wa Mwanza, wote mnakaa Mwanza mnaelewa hivyo. Subhanallah. Basi hili ndio inshallah Mungu atujalie. La, kwenye surati al-Fath kule akasema, asemaje? Waman lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lilkafirina sa'ira. Waman lam yu'min billahi wa rasulihi, na yeyote, waman, unajua mani inakwenda vile, si wakati wetu. Waman, yeyote yule, wewe mufti, shekhu wa mkoa, shekhu wa wilaya, shekhu wa mtaa, kimamu msikitini, muadhini, alhaji, wote wanaingia humu. Man lam yu'min billah wa rasuli fa inna, Mungu analeta majibu yake pale, fa inna, tusikilizeni, sie a'tadna, sisi tayari tunishaandalia lilkafirina, kwa watu wote wanaleta maskhara na sisi, saira, kwenda motoni. Na siku hiyo watakwenda Waarabu motoni kina Abu Jahali, watoto wa Maka. Si Abu Jahali hakuwa mtoto wa Tabora, watoto wa Maka.
Wala yakhafu uqbaha, wala Mungu hatojali namna gani. Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, nilitaka nianzie hapo katika mada yetu. Ramadhani ni mwalimu kumfundisha Muislamu kuishi kajengeka na mkao wa tabia njema. Mwezi wa Ramadhani ni mwalimu anayekufundisha wewe. Tukisema mwezi wa Ramadhani hapa wanaambiwa waliomkubali Mtume. Wako watu wako hapa ni Waislamu lakini hawafungi Ramadhani, ni watu lakini hawafungi Ramadhani. Na baadhi haya na wengine Waislamu wawili watatu wapo wasiofunga haya. Lakini tukisema Ramadhani wanaambiwa Waislamu wafungao wasikilizeni kwamba Ramadhani ni mwalimu kukufundisha wewe kuwa na uwezo wa kujengeka na kitu kizuri mno mbele ya Mungu ni tabia njema. Mtu afungapo Ramadhani, mkao wake mtu kwa mtu huyo ni hivyo. Sasa ukamkuta mtu yuafunga Ramadhani yuko kinyume na hivyo, ndio ile tumetangulia kuzungumza. Unapokuwa huijui imani, waweza ukafunga Ramadhani na wewe ukawa mchawi mkubwa mtaani. Waweza ukafunga Ramadhani wewe ndio ukawa min sharri hasidin. Mungu anaposema jamani kuna hatari duniani hapo, kati ya hatari hizo nisikilizeni, nasema ni mie, angalieni sana duniani, angalieni sharru hasidin idha hasada, watu wenye vijicho muangalie sana, dunia ni ngumu hii. Kwa hiyo imani, ukifunga Ramadhani alafu ukaonekana kinyume na hivyo, tatizo la hapo ni nini? Unajua imani, tabia mbaya. Unafunga Ramadhani unakuwa na tabia mbaya. Ramadhani inakuja kama mwalimu kukufundisha wewe.
Allahu Akbar.
Wallahi ndivyo ilivyokuwa watu huko wakati wa Bwana Mtume swalla sallam huko na karne zile zote alizosifia Mtume aliposema khairu qarni qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna, akisifia karne bora ile miaka aliyokuwa mie, na miaka mingine akaitangaza mbele mara ya pili, mara nyingine akatangaza mara ya tatu. Ungewakuta tuchukulie hapo waliofunga Ramadhani ndani ya karne hiyo, ukiwaona bwana utafurahi kwa tabia njema kabisa. Ukisoma taarikhi ukaona watu wa karne hizo walizotawala Mtume, karne tatu utawaona, utaona raha wewe. Lakini leo mpaka BAKWATA tumekaa hivi, tumekaa kwa kuchunguza, si kwa kuripuka. Naam, kama wenyeji wa mji huu tumekaa kwa kuchunguza, kwa kuona hasa watu kukurukushani, Waislamu kwa Waislamu wamekuwa maadui, wanafunga Ramadhani vipi? Unafunga Ramadhani gani wewe? Si kazi ya Ramadhani hivyo, bali si Ramadhani kila zile nguzo tano zote zile nguzo tano zile zote ni mwalimu kuja kwenye moyo wako wewe kufanya mtu kuwa na tabia njema. Havikiweko zile nguzo tano kimaskhara, ameziweka Allah, na kitu kakiweka Allah, wote mwajua. Mwenyezi Mungu kaweka hapa machenza hapa na machungwa. Mmeshamsikia msomi yote katengeneza machungwa duniani hapa? Kitu kaweka Mungu hupimi. Kaweka michele hapa, kameweka na mihogo. Umesikia kuna nani kasomea kutengeneza mihogo? Utapewa vyeti hivyo, huwezi kusubutu kutengeneza punje ya mchele, mchele huwezi.
Sallu ala nabi. Takbir.
Ni vitu kaweka Mungu, vitu kaweka Mungu kasema nguzo tano za Uislamu. Si maskhara. Si maskhara. Kwanza shahada. Mtu atembea ukiitwa ni Muislamu ni mtu unatembea wanakujua unaitakidi ashhadu an la ilaha, bila hata kusema, madhali ni Muislamu, unatembea ndani ya damu yako, damu inasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza hiyo. Mtu mwenye kuzingatia nguzo hiyo ilivyokaa, alafu ukawa huna tabia njema subhanallah, ajabu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ukawa huna tabia njema.
Na ya kwanza, Waislamu kwa Waislamu kutokuelewana. Mna tabia njema je? Kuja kugombea vitu vya kuacha na kuanza msikiti kama huu mmoja kuwa maadui, na watu mnasema ashhadu an la ilaha. Sio kazi ya mtu, anasema yenyewe waliofanya kazi, anamtazama khairu karni karni, akasema kule mwenyewe mtume kule Mwenyezi Mungu acha si mtume, akasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda hama bainahum, watu walioitakidi ashhadu an la ilaha illa Allah ni mwalimu kufundisha wewe tabia njema, mpaka Mungu kawasifu Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan madha wa madha yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan. Wanasujudu pamoja, wana tabia njema hujapata kuona, wanasameheana, wanaulizana hali, wanakaa kwa amani. Ukiwaona wewe maswahaba, mpaka Mungu mwenyewe kawaumba maswahaba akawashangaa, akasema laqad radiyallahu anil mu'minin. Mungu anafurahi na Waislamu kwa sababu wamesema ashhadu an la, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul, alafu unakuwa na tabia mbaya. Lo, tusisangai lo, utahangaika kusema lo, weka na lo, huyo hana imani. Lazima aseme ashhadu an la ilaha illa, na lazima awe mkorofi, hana tabia njema, lazima. Kuna nguzo ya pili, khamsu salawati, sala tano. Usali sala tano halafu mshikani mashati tena ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Subhana, hatukuyaona, acha huko, hatukuyaona hata kwa wazee wetu wa kuanzia rejea mwaka 80 rudi nyuma, tangia chukua tu mwaka mfupi mfupi, mwaka 80 rudi nyuma, hatukusikia Waislamu wazee wetu humu wakipeana ngumi na kufanyiana hivi. So hatukusikia kwa sababu walikuwa wana imani. Faaminu billahi wa rasuli. Kama hili ndio geni, nimesema mwanzo, hili ndio geni. Mwingine yote kikao hichi si geni, msikiti usingeni, Waislamu si wageni, hakuna geni hapa, kanzu singeni, kofia kichwani singeni hapa, vyote hivyo. Tatizo linachoona kigeni imani.
Ya Jalala.
Imani. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Subhana. Mungu anasema laqad radiyallahu, yani akiwa ina maana anasema lo, hakika hawa nao wana imani hao. Radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabba. Utapata khashia, huna imani. Hivyo vitu ukiswali swala tano lazima ujengeke na tabia njema, lazima. Si Ramadhani tu, tumesema dhakara Ramadhani kama kutahasus pale dhikri al-ba'd wa iradati al-kulli min khams arkan al-iman, five pillars of Islamic faith. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, man lam tanhau, anasema as-salatu tanha, inna salata tanha, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Swala anasema inna salata, Mungu mwenyewe inna salata, wallahi sala nimezoleta hapo na ukasali kweli, wanahudhuria wanakimu, unasali kweli. Sasa nikwambia hicho nimechokuletea hapo, kazi yake tanha ani fahshai wal munkar, lazima uepukane na tabia mbaya. Lakini leo nakwambia kigeni sio kusali wala misikiti, kigeni ni imani. Leo wanasali watu wanagombania tena tena hawagoje hata kutoka nje ya msikiti. Mwaka juzi, miaka 8 imepita pale msikiti wa Takwa, kama mwenyeji wa pale, wamegombana mule ndani ya msikiti kama kirabuni ndani ya msikiti wa Takwa pale. Nani alikuwepo siku hiyo? Kelele kushoto kulia, wamesimama pale kama wamelewa ndani ya Mungu, nyumba ya Mungu. Wakati nyumbani mwao huwezi ukafanya fujo, mara moja balozi atakuita. Mara umekwenda kufanya fujo kwa Bwana Saidi Hussein, umetarisha ile ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Walijihalalishia kugombana wima. Sababu yake nini? Watu wansali, lakini tabia mbaya hawaachi, na yote ni kwa sababu hakuna imani.
Hakuna imani. Na Mtume akaongeza kwenye hadithi alivyomsikia Mungu anasema hivyo, akasema man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar lam yazdad min Allahi illa bu'da. Man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar, yeyote yule yuwasali lakini sala zake hazimziwii kutokuwa na tabia mbaya, basi aelewe hakuna anachozidisha kila anapokwenda kusali msikitini, ndivyo unavyozidisha kukaa mbali na Mungu. Yaani afadhali ukiwa hujaenda kusali unaweza kuwa karibu ya Mungu kuliko wewe mwenye tabia mbaya unapokwenda msikitini kusali. Mteta watu, mleta majungu hata kwenye nyumba ya Mungu, na ni mtu mwenye tabia mbaya. Basi bora unapokuwa kule vichochoroni unaweza kuwa karibu na Mungu kuliko unapokwenda kwenye swala ukasema Allahu, mtu mwenye tabia mbaya, ndio unakuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo wacha Ramadhani, hata swala tano na shahada ni vitu vinakusababisha uwe na tabia njema. Nimeshaingia moja kwa moja kwenye mada yetu, moja kwa moja, nadhani kama mtanisikiliza. Nimesha moja kwa moja. Haya, twende kwenye zaka vile vile hivyo hivyo. Aqimu salata wa atu zakata, dumisheni kusimamisha sala tano na toeni vya kuwatakaseni, kwa sababu kuna wengine mna tabia mbaya, hamna tabia njema. Mjenge tabia mali zenu, watu wa fiqh watakuonyesheni kule namna fiqh za mazao ona hivi, mzitoe zile zaka, manake kutakasika. Kutakasika. Kuna tatizo la imani kuwa ndogo, na Ibilisi anafanya kazi na husababisha mtu anakuwa na imani ndogo na kuwa hana tabia nzuri. Unaona sasa mkasali hapa, kutoka hapa hapa mtu kufika pembeni ameshaanza kumteta imamu. Sisi tunaishi Mwanza jamani hapa. Mimi mjini ndio mkuu wa mashehe wa Mwanza wote wote mnaelewa. Nazungumza kama naona nachukua, nakumbuka mashehe zangu. Nimepata nafasi hii, nashukuru kwenye msikiti kama huu. Mashallah. Mungu awabarikini kwanza Waislamu mlio hapa na wenzetu walioondoka, Mungu awabariki na wao. Mungu amiminie imani, tuelekee kwa tabia. Hata hiyo niseme niende nimalize. Hata zaka na yenyewe ni kutakasa. Kutakasa nini? Mambo mengi ikiwemo ugonjwa wa tabia mbaya. Hiyo saumu Ramadhani ambayo ndio kichwa tumechagua kwenye nguzo tano hizo, na hiyo ndio kabisa imeeleza mambo hapo. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile vile tulivyowaambia kule, manake lina faida hili tokea huko, ndio maana tumekuleteni na nyie. Lina faida hili tokea huko, ndio maana tumekuleteni na nyie. Inasaidia nini? La'allakum tattaqun, mkifunga sawa sawa mnatokezea kuwa wacha Mungu. Na mcha Mungu yoyote sifa yake ya kwanza tabia njema. Sifa yake ya kwanza tabia njema. Tunamnukuu Rasulullah ambaye Mungu ametoa kwenye aya nimesoma mwanzo, anaonyesha kitachoingiza wengi peponi ni tabia njema na kumcha Mungu na tabia njema. Ndio maana Mungu akasema la'allakum tattakuna, fungeni Ramadhani mtafikia kuwa wacha Mungu. Na wacha Mungu ni kila mwenye tabia njema. Huna tabia njema shekhe, unamsalia nani? Kazi ya swala tanha anil fahshai wal munkari. Unasalije? Unateta watu. Huna tabia njema. Unafungaje? Huna adui ila mnayesali naye msikitini. Hii yote ni tabia mbaya. Kwa hiyo darasa yetu leo, somo ya Ramadhani kwa maana ya nguzo zote tano, zote ndani yake ina siri ya kumfundisha mwenye kushikamana na, tumesema Ramadhani kwa sababu ya kuegemea nguzo tano za Uislamu. Yoyote mwenye kufunga Ramadhani akasali, anatembea anashhadu an la ilaha illa Allah, huyu lazima awe na tabia njema. Na tabia njema shekhe ni husnul khulq, ndio tabia njema hiyo, ni husnul khulq. Wallahi hakuna geni, narudia tena, mimi naliona geni na walilikuta mitume wakalikuta geni, ni imani. Alitumwa mtume huyu, alipomaliza zamu yake kuja mtume mwingine, naye akakuta anaamua la Mungu, Anaona imani ile hakuna, kila mtume akapata tabu tabu, hilo ndo geni. Na Ramadhani kama tulivyozungumza, ndio mada yetu ya leo kwamba Ramadhani si tumeongeza, sio Ramadhani na nguzo zote tano zile, ongeza mule ukifanya ni lazima uibuke mtu mwenye tabia njema, ambapo tabia njema itakuwa nini? Uwanja huo hamna, tuko watu watatu wane, tunataka kupokezana kuzungumza katika mambo kama sana alqali alilmu ma qalla wa dalla, elimu ni ile unaleta kwa watu kwa ufupi, lakini dhunnu bil mu'minina khairan, wewe msemaji wadhanie Waislamu wenzako hawa wanaelewa. Kwa nini usemeshe sana sana? Wanaelewa, hakuna geni katika mambo kama haya tumesoma. Kwa haya machache ndugu zangu, salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.